Na sasa hivi basi ni ndani ya 10, ndani ya 18.
18.
Vitu vingi vimetokea wikendi hii, Oscar.
Naam.
Tunaona ndugu zetu wa wananchi wamefuzu,
Ndio. Kiukweli sio story kubwa kwangu.
sio kubwa eh?
Sio story kubwa Yanga kutoka kwenye hizo preliminary round kuelekea kwenye round ya kwanza, kwa sababu wamecheza na mchekea. Yanga ni wakubwa sana kuliko timu ambayo wamecheza. Ni hatua za awali kabisa. Yaani ni kama Yanga wametoka shule ya chekechea wanakwenda darasa la kwanza. Sasa huwezi kufanya graduation, wanatakiwa kwenda kule ambako tunataka kuona wakifika, na kuanzia kwenye raundi ya kwanza taratibu wataanza sasa kuja wale wakubwa. Unajua kwenye mchezo wa mpira wa miguu, ili uwe mkubwa unapaswa kucheza na wakubwa, ushinde mechi kubwa, ushinde mataji makubwa. Yanga ni wakubwa, kwa hiyo huwezi kuwapigia makofi kwenye kumfunga yule Asas ambaye anatoka Djibouti. Kwa hiyo huku tunakoelekea ndio walau unaweza ukazungumza kitu, kwa sababu timu kubwa itaanza kukutana pia na timu kubwa nyingine.
Lakini unadhani ni nini kimefanya yani kazi yao kuwa rahisi na sasa hivi tunaona mfululizo mabao 5?
Yale matano ya Champions League ni dhidi ya vibonde kama ambavyo nimezungumza. Kwa hiyo sio mabao ambayo yananistua. Huo umekuwa ni mwendelezo tu. Huko nyuma Yanga alikuwa anampiga mtu 7. Tuliwahi kuona kina Mrisho Khalfan Ngassa wakiwa na Young Africans ambao wanapiga hat-trick back to back. Kwa hiyo kwenye hatua hizi za awali, yani ni sawa na mtoto anasoma chekechea amepata 100 na nyumbani inaonekana kama ni tukio kubwa. Ni kawaida, yani that's obvious. Yani Yanga alipaswa kushinda hata magoli 15 dhidi ya Asas.
Ni asi Yanga na Asas wale ni asi na chanya, yani ni vitu viwili tofauti, na sio wale tu. Kwa sasa mimi nimewashangaa sana Azam, timu kutoka Ethiopia, Djibouti, Eritrea, ule ukanda ule wa Wabeshi, Somalia, zote hizi zinapaswa kuadhibiwa kama wale jamaa walivyoadhibiwa na Yanga.
Somalia
Aggregate ya mabao sijui 7 ndicho kinachostahili. Ndio maana nimewashangaa sana Azam, kwa sababu kwanza pale wana shida, ndio maana mechi zote mbili zimechezewa hapa. Wana matatizo ya kiuchumi, wana matatizo ya kisiasa, wana kila aina ya shida. Alafu sisi huku ndo tuko kwenye wakati mzuri wa investment. Nadhani katika kipindi ambacho bajeti za Simba, Yanga na Azam zimekwenda juu zaidi, ni nyakati kama hizi kwenye kusajili wachezaji, kuvunja mikataba ya wachezaji na kila kitu. Sasa unatolewaje na timu kutoka Ethiopia, Djibouti, Eritrea? Sio tu kutolewa, inabidi uziadhibu hizi timu kama vile ambavyo Yanga walifanya kwa wale Asas. Kwa hiyo hii hatua ya kwanza kusema kweli ni warm up. Na kwa level ambayo tupo, hata Yanga akitolewa na labda Elimereke itakuwa ni dharau kubwa sana kwa soka letu. Bado wa Sudani wanajua mpira vizuri, lakini hii mechi wanataka kwenda kuchezea sijui Rwanda, mara wanasema Morocco. Kwao kuna vurugu, wako unsettled, kuna wachezaji wamevunja mikataba wameondoka. Na sisi tunazidi kuinvest. Kwa hiyo mtu aliyekuwa bingwa wa shirikisho akitolewa kwenye hatua ya pili bado itakuwa ni kashfa kwa mpira wetu. Sio wao tu, hata Simba anacheza na Dynamos ya Zambia, akija ikitolewa kwa investment ambayo tunafanya sasa hivi, ukanda huu inabidi tuonee, ule ukanda wenye Eritrea, Somalia, Djibouti, Ethiopia inabidi tuonee. Na kilichotokea mimi hakijanishangaza. Kilichoshangaza ni matokeo ya Azam.
kabisa. Na kwa Azam ambao Edo ametoka kuwazungumzia, tuliwaona KMC kwenye ligi wakati wamefungwa mabao 5 na Yanga.
Yeah.
Kesho yake waliomba, wali apologize kwa mashabiki wao. Na ungwana huwa inatokea, yani timu ikifungwa magoli mengi. Nakumbuka timu ya Edo, Arsenal waliwahi kufungwa magoli 8-2 na Manchester United.
Yeah.
Waliomba radhi. Tena wenzetu huwa wanakwenda mbele mpaka tickets za mashabiki ambazo waligharamia ile safari huwa wanarudisha kuwatia wa moyo kwamba tumefungwa wote. Azam walipaswa kutuomba msamaha. Yaani wa Tanzania kuweza kutolewa na timu kutoka Ethiopia. Sio kwamba na dharau mpira wa Ethiopia, ni kama Edo anavyozungumza. Kuna hatua nyingi sana mpira wetu umezipiga. Na kama kuna time ambayo nilidhani tuna quality ya timu zetu zote nne kufika group stage, basi ilikuwa ni this time. Kwa bahati mbaya sana, moja kati ya timu ambayo inajengeka kila siku, umefanyika usajili mzuri sana wa wachezaji Azam FC, kutoka kiukweli kwangu akikuwa kitu cha cha kawaida. Walipaswa kushinda hii mechi, sio hata kwa tabu. Azam wana quality ndani ya kikosi.
Walipaswa kushinda home and away.
Home and away, yani haikupaswa kushinda kwa kuchechemea. Wange qualify kwa matuta, okay, ingekuwa ni excuse tu kwamba wame qualify, lakini Azam alipaswa kushinda in a very very comfortable way kwa quality waliokuwa nayo.
Sasa shida ni nini walionayo?
Ukiniuliza shida nini, mimi nitasema benchi la ufundi, kwa sababu mechi na unashinda kwa benchi la ufundi uwanjani. Logistics zote za nje Azam hajawahi kuwa na tatizo. Ukitaka pre-season mwalimu utapata, ni wewe na wachezaji wako kuwaandaa wachezaji, kuwatayarisha, kuwapa maarifa na mbinu, waende kukupigania
Yani Azam wamewaudhi hadi mashabiki wa Simba na Yanga. Yani mara nyingi wakiwa kwenye ligi kuu, mashabiki wa Simba na Yanga wanaipiga vita Azam kwa sababu wanahisi anaweza akawa giant akapenya penya labda akachukua ubingwa, lakini kwenye mashindano ambayo wao hawapo, wote huaga wanaungana kuishabikia Azam. Imewa disappoint, na mimi nilikuwa nao wakati Azam inatolewa, mashabiki wa Simba na Yanga wote wakawa na vile vile wanaionea huruma familia ya Mzee Bakhresa. Mtu mmoja aliongea kitu ambacho kilikuwa ni mawazo tu ya watu wengi. Sasa Mzee Bakhresa sangenunua Simba tu. Maana sasa timu yake ameifanyia kila kitu. Labda kuna pushing inakosekana ya mashabiki, wale wachezaji wanakuwa wameridhika au vipi. Lakini kusema kweli hakuna wakati ambako wameudhi mashabiki hata ambao sio wao kama kutolewa na timu kutoka Ethiopia katika nyakati kama hizi.
kabisa. Na
Wale watu wamesajili wachezaji hata kina Feitoto, Bangala, sijui nani. Maandalizi wamekwenda wapi? Suma, wameenda Tunisia.
Tunisia.
Wamecheza mechi za kirafiki kule. Wamerudi wameanza kukimbizwa Tanga na Yanga. Yanga ambayo ilikuwa iko Kigamboni. Wameanza kukimbizwa na Yanga, wamekuja mechi za kimataifa kule wamefungwa 2-1. Hapa wameshinda 2-1 kwao Chamazi. Leo unashinda 2-1. Unatolewa kwa matuta. Kesho Yanga anampiga mtu 5 kwenye uwanja huo kwako ambao nyinyi mmejenga.
unajua kuna namna kama sheria za mpira na wachezaji hawa ni binadamu, ni wafanyakazi wapo. Huwa na tamani yakitokeza mazingira kama haya Azam FC, labda siku moja wangechukuliwa wale wachezaji. Unajua labda wakija wale wachezaji wa kigeni wanakuta mzee Bakhresa ni tajiri, ni bilionea na hizo pesa zake zote. Labda siku moja wale wachezaji wa Azam FC wangechukuliwa wakapewa madeli, kila mtu akauza barafu, waone huu bilionea ulikotoka, labda unge behave. Unanielewa? Unajua sometimes unaenda kucheza kwenye klabu ambayo mmiliki ni bilionea. Yaani hivyo viwanda na investment nyingine unaziona kama zilikuja tu kutoka chini ya mwembe. Sometimes you feel like I respect wachezaji wanavuja jasho, lakini kuna muda nadhani kuna upambanaji unakosekana. Kwa sababu kama quality players wapo ndani ya kikosi wenye uwezo wa kuvuka.
Wapo.
Hii ni preliminary round. Yaani huyu ni mtoto wa bilionea aliyefeli chekechea. It doesn't make sense. Yaani kuna namna labda hawa watu wakichukuliwa waende kwenye viwanda vinavyosindika unga wakasindike. Huku kuna chapati zinatengenezwa wakakande unga. Labda wangeelewa kwamba kuna investment inafanyika, twende tukapiganie hii taasisi iweze kupata matokeo.
Lakini Oscar, awali ulisema kuhusiana na benchi la ufundi, yani na wachezaji, hakuna namna ambavyo wanaweza wakabadilisha hilo benchi la ufundi.
Na wachezaji. Yes, ni benchi la ufundi na wachezaji.
Unasikia Suma, hakuna kitu ambacho hakijawahi kubadilishwa Azam. Watu wengine watamsema hata rafiki yangu Popat. Wao washabadilisha hawa watendaji, ma CEO, mabenchi. Kuna wakati Suma Azam waleta watu 8 kutoka Spain. Yaani hadi mtu wa chakula, ushauri, nutrition, nini nini nini, kila kitu. Bado Azam ikafeli. Mimi ukiniuliza shida nini mpaka sasa hivi ninachoka. Kwa sababu nimekupa mlolongo wa namna walivyojiandaa na this season.
Yeah.
Wewe ulitabiri kwamba Feitoto ataenda Azam.
Hapana.
Hakuna mtu. Tukawa tunasema kuna Feitoto hapa, kuna Akaminko, kuna Banyana. Hii midfield itakuwa hatari. Sasa hivi wamekimbizwa na Yanga Tanga. Yaani unashangaa kabisa kwamba kila kitu kinakuwa kiko vile vile. Sijui wale wachezaji wabebe wapeleke Simba au Yanga, afu wa Yanga na Simba waje Azam, wanaweza wakabadilika attitude. Lakini kiukweli
Kwa sababu Aishi Manula, Shomari Kapombe, John Bocco, Edward Nyoni, hawa ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa cream ya Azam miaka 7-8 ya hapo nyuma. Walitoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara moja. Hao hilo kundi la wachezaji ambao nimekutajia walienda Simba. Baada ya kufika Simba wakatoa ubingwa kwenye mara 4 mfululizo.
Mara 4.
Quarter finals za Champions League mara 2 humo ndani. Wakiwa panga pangua. Ndio roho ya, yani transformation ya Simba hii ambayo tunaita Simba ya kimataifa imetoka kufanya vizuri hapa karibuni, ilikuwa na mchango mkubwa sana msingi wa Azam FC.
Ilikuwa na msingi wa Azam.
Wachezaji wote walikuwa regular. Azam FC ndio waliokuwa regular kwenye kikosi cha Simba.
Simba.
Ndio maana nikasema kwa sababu Edo naye amejazilizia kwamba hakuna kitu kijawahi kubadilika pale Azam. Labda hawa sasa hivi wakichukuliwa wakaone pesa zinakotoka, wakashiriki mchakato wa pesa kuweza kupatikana kwa mzee Bakhresa, labda next season wakiletwa wanaweza kusema tunaweza tukarudi tena kwenda kukanda chapati. Ngoja huku tupambane twende tukatoboe.
Sasa hiyo kasheshe ni ndogo. Muulize sasa hivi Sure Boy pressure ya kucheza Yanga au ya kucheza Azam, au muulize Aishi Manula. Aishi alikuwa anafungwa mabao ya mbali Azam, watu kimya. Kafungwa siku moja tu na Mapinduzi Balama, nchi nzima. Aishi, pressure ni kubwa. Next match lazima akaze. Ndugu zangu, Azam wamefungwa juzi. Umesikia matusi mengi, basi lao limerushiwa mawe.
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo of course next match wataitake tu kama ilivyo, lakini wangekuwa wale ndo Simba au Yanga. Simba yani atolewe na timu ya Ethiopia sasa hivi au Yanga, achilie viongozi, watu wanaweza wakawaweka kando, wakaanza kudili na wachezaji mmoja mmoja, mpaka mchezaji mwenyewe kutembea mtaani unaogopa. Azam no pressure. Nadhani hiyo vile vile inachangia kwa kiasi kikubwa, lakini tutajadili matatizo ya Azam mpaka lini. Naamini kuna kitu kinafanyika ndani ya timu sasa hivi. Hii aibu hawawezi kuibeba tena, mimi nakwambia, kwa sababu Suma kwanza za ndani kabisa, wala sio siri. Mzigo uliowekwa kuwatoa hawa jamaa na ni preliminary round kule walikofungwa 2-1, unaambiwa sio mchezo. Mzigo uliowekwa, pesa iliyowekwa mezani, wamefungwa 2-1. Haya, watoeni huku. Hela iliyowekwa mezani na make wakina Abubakar sasa hivi wameenda front na wakina Omari bado wametoka. Sasa wafanye nini sasa?
Labda pia nani, namna mpira wa Bongo unavyoenda, labda huu Simba na Yanga unasababisha pia.
Hapo husiki kabisa.
Lakini umecheza na Waethiopia ambako Simba na Yanga wanakupa support.
Na hawapo.
Yaani kimsingi Azam wamewa disappoint mashabiki wa soka wa Tanzania. Ni hilo tu. Yaani hii ni disappointment. Hatusemi kwamba Azam isifungwe au isitolewe, lakini sio kwenye hatua hii. Alafu na consistency. Unajua consistency inapendeza ikitajwa in a positive way. So imagine wewe una consistency ya kutolewa kwenye hatua hizi za awali, sio consistency ya kusogea hata group stage. Kwa quality ya Azam FC walipaswa kwenda zaidi ya hatua makundi. Yaani Azam wana team pale. If you ask me, wachezaji wapo, mwalimu yupo, matokeo hayapo.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.